Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Nimeanza shughuli zangu kwa afya zilivyo. Akasema hapana, mpaka twende tukaonane, kwa sababu roho nilizo hazikushika pahala. Mungu atupe hatima njema, atufishe kwa amali njema, atufufue kwa lile ambalo atatufisha nalo. Sheikh Hashim, karibu kwenu, kwako, mwenyeji si mgeni. Alhamdulillah, watu wana hamu kutaka kustafidi kwako. Mimi najua kuna hamu wa kutaka kukijua Kiswahili chako. Leo hukipachi Sheikh Hashim, lakini nakuahidi siku itakapokuja kwenu ndio utakipata na nitakuhakikishia nitakizungumza kile ambacho ukitoka utoshika neno hata moja. Sheikh Hashim, tafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wa Kenya, Mombasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mimi jina langu linaitwa Hashim Ahmad Rusaganya. Babangu alizaliwa katika umajusi, katika upagani, lakini akaja akasilimu hapa Tanga kwenye mashamba ya mikonge, akaitwa Ahmad. Alikuwa na wake karibuni wanne. Katika hao wake wanne, mimi ni miongoni mwa mama hao. Akawa amesilimu mzee. Baada ya kusilimu akawa ameozeshwa wanawake wa Kiislamu. Na katika familia yote ya Rusaganya mimi ndiyo peke yangu nikawa nimeisoma Qur'an. Na siku ananipeleka madrasa, babangu alimwambia mwalimu wangu Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah, huyu jina lake anaitwa Hashim Ahmad. Amefariki nikiwa mdogo sana, lakini nimemuona, manake mnakumbuka mpaka leo amefariki 10 la mwisho la Ramadhani, miaka 40 iliyopita. Alipofariki baada ya mwezi mmoja, Sheikh Bahero, nilimuona usingizini baba. Alikuja mtu amevaa saa yenye picha ya baba. Nikamuuliza, baba ameshakufa, mbona umevaa picha ya baba? Yule bwana akakimbia, na mimi nikashtuka usingizini. Baada ya mwezi akaja yeye mwenyewe na fimbo usingizini, Akaniambia, Hashim, usiache kuisoma Qur'an. Akanipiga nikalia sana. Kuanzia hapo nikishika herufi yoyote ya Kiarabu ninashuka kama napelekwa na upepo mpaka leo. Alhamdulillah. Mamangu tu ndio sikumuona, amefariki mimi na miezi 6. Kwa hiyo simjui alikuwa mrefu, mwembamba, mweupe. Alhamdulillah. Nimekulia kwa mama wakubwa, mama wadogo, hatimaye kwa bibi. Na mama zangu wote umamani wote Allah alishawachukua. Kwa hiyo yafalu Allahu ma yasha. Mimi juzi niliweka kwenye status yangu Sheikh Bahero, I love Kenya. Niliweka bendera ya Kenya. Kuna mtu mmoja alikwenda kwenye status akaambia, kwa nini umeandika you love Kenya? Nikamwambia najua Kenya ilichonifanyia serikali ya Kenya. Januari 87 wakati wa mzee Moi ndiyo ninaingia Nairobi mwaka 87 kutokea Dar es Salaam na kuja kusoma. Nilifikia pale Nairobi Isli kwa ndugu yangu Sheikh Saleh Ash-Shakhsi hafidhahullah wa atala Allah umrahu, ambaye alinichukua kama kaka yake, yani ndugu yake mdogo wake, kakaa kwake kwa wiki 2 huku akiniandalia safari ya kuja Mombasa. Nimesoma hapa Kisauni kwa Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi rahimahullah Al-Anduri na Sheikh Yasin ambaye ni wale wenye duka la Maktabatu Adam pale barabara ya Leso au barabara ya Biashara, ndio utajua kwamba mimi ni mtoto wa Mombasa. Barabara ya Leso au barabara ya Biashara, au si ndio? Kuna maktaba, na leo nilikwenda kumsalimia, nimemkuta ndugu yake Sheikh Ibrahim. Msalimiana nao sana kwa sababu lazima uwe na heshima na thamani kwa mwalimu wako. Mwalimu ni mtu muhimu sana. Hata wale vijana ambao watoto mnasoma kwa Sheikh Bahero, tunaambiwa muallimuka kawalidika yurabbika wa yuhadhib nafsaka bililmi walma'rifa falaulahu, yani almuallima, la jahilan dhalilan muhtaqara baina nnas fa ahibba muallimaka min kulli qalbik, kama wanavyosema Yemen, min kulli qalbik, mpende mwalimu wako. Kama si mwalimu kuweza kukunoa, basi ungeishi maisha ya dhiki sana. Sasa mimi nimesoma Kisauni hapo 87, 88, 89, na nilikuwa natembea kwa mguu kutoka Kisauni, nilikuwa nakuja kusomea hapa kwa Sheikh Dumila Birikao, ndio ulikuwa msikiti wangu wa kujisomea. Naanza kujisomea baada ya salatul asri mpaka inapofika maghrib. Sheikh Dumila alikuwa ana tafsiri ya Qur'ani inaitwa Tafsirul Maraghi ya Ahmad Mustafa Al-Maraghi rahimahullah. Mara ya kwanza kuijua ile tafsiri ni kupitia kwa Sheikh Dumila, Allahu yahfadhuhu min kulli su. Na Allah ni shahidi, ardhi hii ya Birikawi itasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhala. Nilikuwa naingia kwanza nakwenda kunywa chai pale Taj Mahal, sababu mimi nakunywa chai, maana Kiingereza wanasema any time is tea time. Kwa hiyo nakunywa chai sana kila wakati. Sasa nikishakunywa chai pale ndio nilikuwa naingia hapo baada ya salati al-asr, naanza kufanya mudhakara masomo tuliyosoma kule. Ikishafika wakati wa maghrib baada ya sala, alikuwa anafundishia pembeni pale, basi mimi nachukua msahafu na kaa nasikiliza. Bado mdogo alikuwa hanijui, hata hivi tukikutana hawezi kunijua, lakini siku zote aliyekufanyia wema lazima unamkumbuka. Lau kama aliyefanya wema anaweza akasahau, kama vile aliyekufanyia ubaya humsahau, huwezi kumsahau. Lakini sasa yeye alinipa vitu vingi, na ndio maana mimi baada ya kufika Madina mwaka 91 Septemba, ilikuwa ni tafsiri ya kwanza kuimiliki mimi katika maktaba yangu. Hafidhahullah wa atala Allah umra.
Sasa mimi ni mtoto wa Mombasa. Mwaka 97 98 nilikuwa nakaa hapa Marikiti nyuma ya Barclays Bank. Wakati huo kodi ya nyumba shilingi 300. Sijui hivi sasa itakuwa shilingi ngapi? Shilingi 300. Kwa hiyo nilikuwa namwambia mwenyeji wangu Sheikh Ali kwamba mimi nikishuka tu pale feri na uwezo wa kutembea kwa mguu mpaka nikaingia Mombasa mjini, na ninaweza nikaenda mpaka Kisauni, na ninaweza nikaenda mpaka Malindi, mpaka Bamburi. Na wakati ninasoma barabara hii, huu mtaa Mlango wa Papa, nilikuwa nakuja naishia hapa. Baada ya hapo nilikuwa siwezi kwenda, na ndio maana nilikuwa namwambia Sheikh wakati nasubiri adhana pale kwenye gari, yani nilikuwa naishia hapa, nikienda huku ndani nimepotea, sipajui kabisa. Kwa hiyo Mombasa mimi ni nyumbani, na ninapoingia Mombasa kisaikolojia huwa najisikia amani sana katika nafsi. Kwa hiyo Kenya naipenda. Sikumbuki, Allah shahidi, ni lini Mkenya, ni Mkristo au Muislamu alinifanyia mimi baya, sikumbuki. Kwa hiyo I love Kenya. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo kama itakuwa ni live huko, Sheikh Bahero mdogo labda anasema kwa nini wanasifia Kenya? Because Kenya is my country. Kenya ni nchi yangu, naipenda. Miaka 4 nasoma kwa pupil pass, nikaja kufundisha miaka 2 nimefundisha kwa working pass kama mtu kutoka nje, lakini serikali ilinipa kibali kama mtaalamu kutoka nje, nikawa ninasomesha. Sasa mtu anayekufanyia hivi unamfanya nini? Ndiyo maana kabla ya niingie nimalize, niingie katika mada yangu. Siku moja niliwakuta wa Kenya katika restaurant moja pale Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa Mkunguni, Al-Uruba, hoteli ya Somali. Walikuwa wanazungumza kitu, habari ya pesa, yani kama walikuwa hawajui wanakokwenda. Nikawasikiliza kile Kiswahili, kwa sababu Kiswahili cha Kenya kinajulikana. Nikamwambia, jamani, habari zenu nzuri. Wale si Waislamu. Nikamwambia, nyinyi ni wa Kenya? Nikamwambia ndio. Mnasemaje? Anasema tunauliza hivi na hivi na hivi. Nikamwambia tafadhalini, this is Kariakoo, hatari kuliko Nairobi, au ni sawa na Nairobi. Mnataka nini? Tunakwenda hapa, tunakwenda. Nikawaelekeza mpaka wamefika, akasema tunashukuru sana. Nikamwambia nafanya ihsan ile niliyofanya. Siwezi kumuona Mkenya nipo pahala anafanyiwa kitu kibaya, naweza kusaidia nikakaa kimya. Hapana, kwa sababu bado nakumbuka ihsan, nakumbuka sana ihsan. Jazakumullahu khaira. Airport pale kuna msikiti Sudi, nilikuwa na darsa pale. Msikiti huu hapa Spaki mwaka 87, 88, 89 nilikuwa khatibu. Si ule msikiti umepinda kibla ule, Maka iko huku, kibla imeelekea huku. Kwa hiyo pale nilikuwa khatibu. Ndugu yangu Afif alikuwa anakuja kunichukua pale na gari na kutubu, kisha kutubu tunaswali, kisha swali tunapiga mpunga au pilau au mandi, halafu anamrudisha. Nikifika kule mimi siwezi kula nini sukuma wiki tena, kwa sababu shakula, si unajua mambo ya boarding. Kwa hiyo mimi Kenya ninaipenda. Ndugu zangu katika imani, jana wakati nipo Tanzania nilipata habari ya msiba kupitia Sheikh Saleh Ibrahim, ambaye huwa ananikumbusha, huwa ananiambia bana, nimemisi Sheikh Bahero, hebu nitumie video zake za darsa, nahitaji kusikia Kiswahili chake. Nikisikia Kiswahili cha Sheikh Bahero, yani nahisi nipo Mombasa, naona raha sana, lakini kuna maneno mengine huyajui. Sasa watu huwa wananiangalia, mbona nacheka? Nasema mimi ninacheka, ninajua ninachokicheka mimi. Kwa hiyo nakumbuka sana. Sawa. Jana wakati niko Tanga nilikuwa nazungumza na mtu mmoja Mombasa, naambia habari za hoko, akaambia mbona Sheikh, mbona haribu? Nikamwambia wewe huwezi kujua, tulia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum. Hoko huku, au si ndio? Tumeelewana vizuri?
Nyie mnasema nyanya, sisi kule tunasema bibi. Huku nyie mnasema bibi mke, kule sisi tunasema mke. Thubutu Tanzania umwambie mkeo wewe ni bibi yangu. Subhanallah, assalala muhamadi, moto utawaka, hata fire hazimi moto. Mimi ni bibi yako, mzaa mama yako mimi. Sasa ni tofauti ya lugha, lakini zote hizi lugha ameziumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jana napata msiba wa Shekhe rahimahullah. Nilimuuliza juzi, akaambia anazikwa kesho. Nikamwambia basi inshallah nitawahi, yani leo inshallah na mimi nitawahi. Ndio maana baada ya salatul fajr nikawa nimekata ticket, nifanya booking. Lakini ndio hivyo, mwenyeji wangu akaniambia tayari amezikwa maghrib. Anaambia umma umejaa Sheikh, umma umejaa. Lakini ndugu zangu, wanaondoka ulama, tunafanya nini? Sheikh leo ni siku ya pili yupo kaburini, na Sheikh Ali amenipitisha pale pale, tumemtolea salamu, tumepita pale pale, tumemtolea salamu. Madha nastafid, tunapata fundisho gani? Kifo ni mazingatio makubwa sana, lakini tuwe na wasiwasi tusiwe na wasiwasi, Allah alishasema kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Kullu nafsin, kullun ni harfu listighraq na nafsun ni nakira, yani yoyote anayeitwa kiumbe lazima afe. Majini watakufa na malaika watakufa na sisi wanadamu tutakufa, viumbe wote, wanyama, wadudu wote watakufa, illa Allah. Allahu la yamut, Allah hafi. Sasa Shekhe saizi yupo kaburini, nini anachokiona? Anachokiona hivi sasa na alichoulizwa jana, inawezekana leo, Allahu aalam. Je, maswali yanaendelea hayaendelei? Lakini niwakumbushe wanaye, ndugu zake, muombeeni dua sana, muombeeni dua sana katika kila swala, muombeeni mzazi. Hakuna thamani kitu kizuri sana kama baba na mama, mama baba, na huwezi kujua thamani ya mama na baba mpaka watoke. Waarabu wana mithali wanasema, huwezi kujua thamani ya kitu mpaka uwe umetoka thamani yake. Kathratul misas yufqidu al-ihsas, kathratul misas yufqidu al-ihsas. Kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Chukua mfano mzuri sana, meno ya mbele yatoke haya, halafu wenzako wanacheka, watu wote watacheka vinywa wazi, lakini wewe utacheka huwezi, kinywa kina shimo hapa. Sasa kwa wale ambao watoto wameondokewa na shekhe wa kike ama wa kiume, wafahamu kwamba wameondokewa na mlango katika milango ya pepo, mlango katika milango ya pepo. Baba na mama katika Qur'an wametajwa mara 15 katika sura 8. Haijatajwa Liverpool wala Manchester wala Man U au Gor Mahia, haijatajwa. Imetajwa ni baba, wabil walidaini ihsana, wabil walidaini ihsana, wabil walidaini ihsana. Kwa hiyo mkumbukeni sana baba. Sasa Shekhe jana wakati anawekwa katika kaburi, nini alichoulizwa? Maswali aliyoulizwa jana shekhe, tutaulizwa sote. Shita am abaita, umekubali ama umekataa, utaulizwa lazima. Na kaburi ndiyo police post, ndio unaandika statement.
Na statement unaiandaa vizuri pamoja na editing ukiwa hapa duniani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba jana sallallahu alayhi wasallam anatufundisha Mtume namna anatufundisha kwamba jana Sheikh aliulizwa nini? Almayitu fi qabrihi. Hii ndiyo mada yangu. Maiti anapokuwa kaburini, ni Muislamu au si Muislamu? Alikuwa anasali ama hasali? Alikuwa ana madaraka hana madaraka? Alikuwa ni star si star? Alikuwa ni na nguvu hana nguvu? Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahaba huyu tumezoea watu wengi kumwita Abu Huraira, lakini ndiyo kunia yake, lakini jina lake hasa ni Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi al-Yamani radhiyallahu anhu. Sahaba huyu ndiyo sahaba anayeongoza katika masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa na hadithi nyingi kichwani. Mpaka anafariki Abu Huraira mwaka wa 59 ana hadithi 5374 kichwani. 5374 zipo kichwani, radhiyallahu anhu. Mwaka wa 59 ndio amefariki. Sasa anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi. Sikiliza vizuri ndugu zangu katika msikiti wa Lango la Papa, na inawezekana nyumbani nitakaporudi Sheikh Bahero ataniuliza kwa nini pameitwa Lango la Papa? Kwa nini? Waarabu wana kanuni, wanasema, chukua hiyo Sheikh Bahero mdogo, asema al asma'u la tu'allalu, majina yasitafutwe maana. Kwa nini pameitwa Duruma au Chonyi au Kambe? Al asma'u la tu'allalu, yaachwe kama jinsi yalivyo. Sasa innal mayita idha wudi'a fi qabrihi, hakika maiti anapowekwa kaburini mwake ndio ameshalazwa kama alivyolazwa mlivyomlaza jana Sheikh. Innahu yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu, huwa anasikia viatu vya watu wanapoondoka. Tunapokuwa tumeshamzika mwenzetu tunaondoka, anasikia viatu vyetu, anasikia. Maana yake ni kwamba anarudi kuwa hai. Fa in kana mu'minan, kama atakuwa amekufa ni mu'min, kanat salatu inda ra'sihi, sala inakuja kuchukua ulinzi huku kichwani, sala inasimama kichwani. Wa kana siyamu an yaminihi, funga ya Ramadhan inasimama kuliani kwake. Wa kanat zakatu an shimalihi, zaka inakuja kushoto. Yule ambaye alifanya biashara, baada ya kufanya biashara akafikia kiwango, akafanya mahesabu, yamemshinda mahesabu, anaambia Sheikh Bahero, mimi ni mfanyibiashara, nina milioni 50 za Kenya ndiyo mtaji wangu, zaka yangu naona imefika mwaka. Sheikh itabidi amuulize, umeanza lini biashara? Nimeanza tarehe fulani mwaka fulani, au na mwaka mzima shekhe. Sawa, shekhe atamfanyia mahesabu kwamba zaka yako katika milioni 50 ya Kenya, milioni 50 ya Kenya, zaka yako ni kiwango fulani ambayo itakuwa ni mafungu 8. Kwa ina maana huyu ilipokuwa ikifika mwaka anatoa zaka. Kwa hiyo zaka inasimama upande wa kushotoni. Wa kana fi'lu alkhairati min as-sadaqa was-sila wal-ma'rufi wal-ihsani ila an-nas 'inda rijlaihi, kheri alizozifanya, was-sadaqat, na sadaqa alizozifanya, was-sila, na namna alivyojenga udugu ubabani umamani, wal-ma'ruf, na mema aliyokuwa akiyafanya na kuwafanyia watu, wal-ihsani ila an-nas, na alivyokuwa anafanya mema kuwafanyia watu, inda rijlaihi. Sadaqa zinasimama miguuni kule ambako Munkar na Nakir ndiko wanakoingilia.
Sadaqa na ihsan. Mimi nimeingia hapa nimekuta watu wanafutari, nikawaambia hii ada nakumbuka mimi nasoma 87, 88, 89, Sheikh Bahero, siku moja moja nilikuwa nakuta wanafutari hapa. Waislamu ndugu zangu wa msikiti wa Lango la Papa, hii ada mnayofanya, wallahi wale wanayofanya hawawezi kujua thamani yake mpaka pale roho itakapotoka. Yupo kaburini, atatamani arudi na harudi. Endeleeni nayo. Wakati nasoma Kisauni pale, walikuwa wakitoka Kisauni pale kabla ya kufika Snake Valley. Si mnafahamu Kisauni kulikuwa kuna sehemu inaitwa Snake Valley. Kabla ya kufika Snake Valley kuna mzee mmoja mtu mzima alikuwa ni fundi seremala. Tunapita pale siku moja, tunakwenda siku nyingine kwenda msikiti Khadija kwenda kucheza mpira, au nakwenda hapa madrasa Salih, msikiti wa Salihina pale, siku nyingine nilikuwa najisomea pale. Sasa pale kabla Snake Valley kuna mzee alikuwa ni fundi seremala pale. Wallahi kwa macho yangu ndugu zangu Waislamu, kwa macho yangu na kwa uhai wangu, ikifika saa 10 yule mzee fundi seremala anaacha, wanakuja watu wazima wenzake wanasomeshana Qur'an. Sheikh Bahero napita pale, unajua tena ujana utoto, wanasomeshana Qur'an na wakimaliza panagawiwa mahamri na kahawa na chai. Sasa kuna watu wao walikuwa wanafuata mahamri tu, Qur'ani hawasomi. Anajua kwamba anafanya timing kwamba sasa hapa ni wakati wa mahamri, ndio anasogelea. Sasa hii ada ndugu zangu, kama itaenea misikiti yote ya Mombasa, ada hii Allahu a'lam, lakini kuna kitu Mwenyezi Mungu atakuonyesheni Waislamu wa Mombasa, kwa sababu kuna watu wengine unawalisha pale, huenda mchana hajapata hata ndururu hana, inawezekana hata mapeni, labda mapeni aliyonayo ni ya kwenda kumalizia kupata maji nyumbani. Sasa ni sadaka. Sasa hii itasimama upande wa miguuni. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayuta min qibali ra'sihi, wale malaika wakishaingia mle kaburini wanakuja upande wa kichwani kwa mtu yule maiti. Fataqulu salatu, sala inawaambia ma qibali madkhalun, huku upande wangu hakuna namna ya kumsogelea ujamaa, ndugu yangu mwacheni, mimi swala ninamlinda. Aliswali sala tano, aliacha ofisi yake kwenda kusali, aliacha kazi zake kwenda kusali, aliamka alfajiri, baridi, joto, amekwenda kusali, huyu achaneni naye. Thumma yu'ta an yamini, malaika wanakuja kuliani. Fayaqulu siyam, funga inawaambia ma qibali madkhalun, upande huu wa kulia msisogee kabisa, hakuna njia ya kupita. Huyu alifunga Ramadhani mpaka anakufa. Thumma yu'ta an yasarihi, wale malaika wanakuja kushotoni. Fataqulu zakat, zaka itawaambia wale malaika ma qibali madkhalun, upande wangu hakuna nafasi ya kuingia. Huyu jamaa alitoa zaka alipofikia kiwango katika biashara zake. Waislamu wenzangu, katika moja ya ibada ambazo zimepuuzwa mno, zakatul mal na haji. Hizi ibada zinatelekezwa sana sana. Sala ndio usiseme, ni hatari ndugu zangu. Thumma yu'ta min qibali rijlaihi, wale malaika watakuja miguuni sasa. Kule kote hawajamwadhibu yule maiti, na maana mpaka pale hajaadhibiwa, hajafanya chochote, kama tulivyomzika bado. Sasa inachukua masaa mangapi? Allahu a'lam. Lakini Allah anasema katika Quran, wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kama ilivyo katika suratul Hajj. Siku moja ya akhera sasa sana miaka 1000 ya hapa duniani. Sasa watakapokwenda miguuni, fayaqulu fi'lul khairat, yale zile kheri alizozifanya. Kwa mfano, mtu anasema usafi wa msikiti niulizeni mimi, Maji niulizeni mimi gharama yake. Stima, au si ndivyo mnavyoita Tanzania? Si tunasema umeme, huku mnaita nini? Stima. Sawa, ukienda Tanzania unasema zima stima, hawezi kuelewa, lakini mimi nitakuelewa. Sawa, stima, gharama ya stima unatoa wewe. Ama imam, unamwambia imam usipate pesa, usipate tabu, namba yako ya M-Pesa nipe mimi, wewe salisha tu. Muadhin usipate tabu, kila muda ukifika adhini. Wewe mtu wa usafi, safisha. Fi'lul khairat. Ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi, hakuna yoyote kati yetu isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akamwambia, hapana, malu warithihi ma baqiya, mali ya warithi yake ni ile iliyobakia. Wa maluhu, na mali yake, ma anfaqahu, wa fi riwaya ma tasaddaqahu au ma qaddama, mali yake ni ile aliyeitoa. Kwa hiyo unapokuwa na hela hapa ukawa unafanya sadaqat, unafanya khairat, unajenga misikiti, unaangalia misikiti, unawaangalia walimu wa Qur'an, unawaangalia walimu wa Qur'an, unawaangalia maimamu, unawaangalia waadhini, usafi wa misikiti, sadaqat, labda kuna watoto yatima unawajua pahala wawili watatu, unawalipia ada, labda kuna chuo kama vile mahidi hizi unajua, labda unawapelekea simu nini, unga wa sima, au unawapelekea nini, unawapelekea sawa. Sasa hizi ni khairat. Sasa haya yote na mema aliyowafanyia watu, inamwambia huku msisogee. Fayuqalu lahu, ndugu zangu, yule maiti anaambiwa mle ndani, ijlis, ka. Na ndio maana tunapomvisha sanda hapa juu sana kichwani huwa tunafunga kamba, si mnajua? Kwa wale ambao mmepanda kuandaa maiti, hapa huwa panafungwa kamba. Ile kamba huwa wakati mwingine akishalazwa huwa inalegezwa, kwa sababu baada ya kulegezwa akishakaa ile sanda huwa inashuka inakuja mpaka hapo. Kwa hiyo anaonana na wale malaika live mubashir, kama ninavyowaona nyinyi hapo. Ataambiwa ijlis, fayajlis, atakaa kaburini. Waqad muthalat au muthilat lahu shams, atakuwa amefananishiwa jua. Waqad adhanat lilghurub, yupo pale kaburini, ataliona jua kama linazama pale pale kaburini, ataliona jua linazama. Fayuqalu lahu, ataulizwa swali, araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, hivi unasemaje kuhusu huyu mtu mliyekuwa naye? Unamfahamu huyu jamaa? Ma taqulu fihi, unasemaje kuhusu huyu mtu? Wa madha tashhadu bihi alayhi, huyu mtu unamtolea ushahidi gani? Hilo swali anaulizwa kaburini, na wallahi tutaulizwa sote. Unamfahamu huyu mtu? Fayaqulu, yule maiti atawaambia, sababu khairat, alisali, alitoa zaka, alifanya nini? Atawaambia wale maiti, wale malaika kwa jeuri, dauni, ebu niacheni, hata usallia, ebu niacheni nisali. Wewe unawaambia malaika namna hiyo, maanake unajiamini. Sasa umekutana na polisi, wanakukamata, wanakutisha, wanakuuliza, ambia hebu nyie mnanijua mimi ni nani? Mnanijua mimi ni nani? Hebu achaneni naye. Mnanijua mimi? Afu anachukua document anambia, oh, asante mkubwa. Kwa ina maana mpaka unakuwa na jeuri kwa polisi. Huu ni mfano unatoa. Lakini sasa anawaambia malaika, dauni, hebu niacheni, hata usallia, nisali. Fayaqul, wale malaika wataambia, innaka satafalu, utaswali. Wanajua wenyewe kwamba huyu amekufa akiwa anasali. Ndugu zangu, kuna watu jeneza mara ya kwanza ninaletwa lango la papa hapa msikitini, mara ya kwanza hajawahi kuswali. Yeye alikuwa ni mtu wa taarabu tu, mtu wa kucheza baikoko, sio mtu wa kwenda wapi, mtu wa kwenda kwenye hip hop, Ni mtu wa mambo ya ajabu ajabu, hajawahi kusali, hajawahi kusali kabisa. Ni Muislamu huyo. Jamani, sinatokea kuna mara nyingine majeneza ndio mara ya kwanza mtu kuingia msikitini, ndio mara ya kwanza. Sheikh Bahero miaka ya 80, 90, 89, 90, 91, jeneza liliwahi kukataa kuingia msikitini Dar es Salaam. Unaiona hii milango hiyo? Jeneza lilikataa kuingia, lakini sitaki kutaja ulikuwa msikiti gani. Jeneza lilikataa milango yote, maiti akaswaliwa nje. Na baada ya kumswalia kwenda kumzika, wamerudi, majeneza si kawaida yanakaa ndani, yakarudishwa ndani, yakaingia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Dar es Salaam kuna redio ilikuwa inaitwa Radio Khair, hivi sasa haisikiki tena, nasallallahu salama wal afia. Siku moja napigiwa simu, nilikuwa live kwenye kipindi, ni redio ambayo inasikika. Naambia shekhe, tuko kwenye mazishi hapa, maiti anakataa kuelekea kibla. Maiti anakataa kuelekea kibla. Si Waislamu maiti wetu tunamuelekeza kibla au mnasemaje? Naam. Unajua kuna watu wengine waoga kuingia kaburini, kwa sababu katika moja ya sunna ambazo tumeziacha, si ndugu wa marehemu ndio wanatakiwa wateremke kwenye kaburi, au sio Sheikh Bahero? Naam. Sasa ukimwambia bwana fulani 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 ingieni, shekhe wangu bwana ataniwakilisha bwana huyu shekhe, yani kwenye kuingia kaburi anamwambia shekhe amwakilishe, ingia shekhe, si uingie wewe. Sasa yule maiti kila akiwekwa hivi anageuka upande huu, kila akiwekwa hivi anageuka upande huu. Kisha wale ambao walikuwa kaburini wanamwandaa wakaondoa ile shuka ambayo mara nyingi huwa tunaweka, wakamwambia yule shekhe ambaye alikuwa anasimamia mazishi, shekhe, maiti anakataa kuelekea kibla. Akamwambia mnasemaje? Akamwambia hebu ondoeni shuka. Wakamweka pale. Walipomweka pale, wanamuona anageuka mwenyewe kama vile antena, anakipa kibla mgongo. Akamwambia mrudisheni tena, mwekeni mawe. Akawekwa mawe mgongoni huko. Basi alikuwa anageuka taratibu. Sheikh akamwambia mzikeni huko kwa anakotaka. Akakipa kibla mgongo. Unadhani jibu liko wapi? Amefanya nini? Allahu a'lam. Pale nyumbani kwangu nakaa Magomeni, Sheikh Bahero, mimi nakaa mjini, sio unakaa wapi? Sio unakaa Kongowea au unakaa wapi? Unakaa Bakarani. Manhajul Anbiya huwa nasema siku zote, watu wanacheka, lakini mitume wote wamekaa mjini town. Wewe umesikia kuna shekhe anatoka kwa Randu au Chonyi? Mashekhe wote wa Mombasa, kuna shekhe katoka Duruma au mnasemaje? Au Rabai. Mashekhe wenyewe hasa wote wametoka wapi? Hapa. Ni watoto wa mjini. Na Rasulullah amezaliwa katikati ya Makka, katika Shiibi Bani Hashim. Sheikh Bahero, katika vitu ambavyo nafahari navyo katika maisha yangu, kwanza kupata bahati mara tatu kuingia nyumbani kwao Rasulullah alikozaliwa, kilipodondoka kitovu. Ukiniambia haijathibiti, imethibiti, shauri yako. Nishaingia mara tatu. Na mle ndani nilikuwa naingia katika style, kuna kama vile maktaba. Maana ukisema nakwenda kufanya nini kule hawakuruhusu. Kwa hiyo nakupa ujanja huo. Unachukua notebook na kalamu zile siku ambazo kwa mfano hivi sasa wakati wa umra saa 2, saa 3, saa 4 ndio wanafungua. Fika pale unapiga Kiarabu, mwambia mimi fulani fulani fulani, na wiki moja hapa nataka nifanye revision hapa katika maktaba. Ambia okay, yalla, unaingia. Na ukiingia mle ndani lazima uvue viatu. Na zulia la mle ndani zuri jekundu. Sasa mara tatu nilipokuwa nikiingia Sheikh Bahero, kuna mlango upande wangu wa kulia una kama kioo.
Ndani kama kuna vitu, lakini mle ndani kumejaa kamera. Sasa najifanya kama nachukua kitabu pale kwenye shelf, nafungua hivi, afu nachukua kalamu napiga piga hapa, napiga piga hapa, naangalia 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 angalia naangalia naangalia, lakini wallahi sio kama nakwenda kujisomea, hapana, nataka niangalie mle ndani. Kama mtu anaona fahari kupiga picha na Ronaldo ya selfie, haya mimi kuingia ndani alikozaliwa Rasulullah, nasema si fahari kwangu? Fahari kwangu. Fahari ya pili, Sheikh Bahero, subhanallah, nimekwenda Aqsa Palestine 2019, mpaka nimefika katika mihrabu Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Na nimefika pale ambapo Rasulullah alipomfunga buraku, na pale ambapo riwaya anasema aliwakuta mitume, na pamewekwa kama kijimihrabu kidogo. Subhanallah. Nimekwenda alikozikwa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kule Mu'ta, alipozikwa Abdurrahman Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu. Ndugu zangu Waislamu, msikiti wa Lango la Papa, kaburi la Abdullah ibn Rawaha, wallahi naapa, nimelikuta linatoa Sheikh Al-Ud. Al-Ud. Serikali ya Jordan baada ya kugundua yale maeneo watalii wanakwenda kwa wingi, wamejenga jumba kubwa kama hili, lakini lile kaburi liko katikati. Lilikuwa liko patupu kwa sababu ndipo walipouawa. Sasa tumeingia pale, nasikia harufu nzuri sana. Tuliingia saa 2 asubuhi. Nikamuuliza askari, inta haris fi hadha almakan? Akamwambia naam. Ma hadhihi riha at-tayyiba min aina taati? Akamwambia min alqabr. Nikamwambia wallah. Akamwambia wallah. Nikamwambia ma atarta alqabr la takdhib alayya, huja alifukiza? Akamwambia la la la, wallahi kullama dakhaltu nawbati, kila ninapoingia zamu yangu nakuta hii harufu. Nikaenda nikalinusa lile kaburi la yule sahaba Abdullah ibn Rawaha, Bahero mdogo, nimelinusa hivi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi. Wale wote tulikuwa nao walikuwa wanatoa machozi. Kuna dada mmoja tulikuwa tumekwenda naye anasema, Sheikh Rusaganya, sisi tumefanya nini kama kaburi linatoa harufu nzuri, huko chini kuna nini? Nikamwambia yuko peponi anakula bata huyo. Wabongo wanasema anakula bata, yani raha tupu. Yupo VIP. Hapo bado hajafika peponi, yupo VIP kaburini. Sasa hii ni fahari kubwa sana. Sasa yule bwana anaambia niacheni nisali. Wakamwambia sali. Unamfahamu huyu mtu? Akhbirni amma nasaluka, tuambie kuhusu huyu tunayekuuliza, huyu ni nani? Wa madha tashhadu alayhi, unamtolea ushahidi gani? Fayaqulu Muhammadun, huyu mnayeniuliza huyu ni Muhammad, ashhadu annahu rasulullah, tayari kisha kufa. Na ndicho alichokisema jana Sheikh Nasir rahimahullah. Nasalullah an yuwassia qabrahu wa yunawwir qabrahu wa yu'ida anhu adhab alqabr wa yaj'al qabrahu rawdatan min riyad aljanna. Atasema ninashuhudia kwamba ni mtume wa Allah, wa annahu jaa bilhaqqi min indillah, na amekuja na haki kutoka kwa Allah. Ndugu zangu, Sheikh Bahero, sijui wewe unasemaje Sheikh? Tunapokwenda kuwazika maiti, si huwa tunamfundisha maiti alana, sasa hivi, au sio? Yatika almalakan, watakujia malaika wawili, si ndio? Alkarimani, wema, fala yafzuaki, wasikutishe. Asalala, semeni ukweli, malaika asikutishe. Chukua mfano, aingie pale mtu mmoja tu kavaa kanzu na hana kichwa. Salamu alaykum wa salam. Hapa ndio lango la papa? Ndio. Nimesikia Sheikh Rusaganya yupo hapo na hana kichwa. Anabakia mtu hapo?
Jamani, msinikimbie, nimekuja kwenye darsa. Sasa huyo hana kichwa. Sheikh, unasemaje? Utatokea wapi? Unaweza kuwakuta wengine wametokea msikiti wa Birikao, kuna wengine wanaweza kaingia kwenye maji huko, na wengine tena sukari ndio unaweza kumkuta hapo hapo. Sawa. Sasa hivi mtu amekufa bila kusali na alikuwa ni mtu muovu, ana uwezo wa kukumbuka jina la Mtume? Hapana. Hivi mnafahamu hata leo kuna baadhi ya Waislamu hata nasaba ya Mtume haijui. Ndugu zangu katika imani, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Qusay bin Hashim bin Murra bin Kilab bin Mudrika bin Ilyas, mtu haijui. Pale shuleni kwangu Mkwajuni, Madrasa Ridha, niliwauliza swali siku moja form 6, nikamwambia nitajieni mfanyakazi aliyekuwa anafanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa ni mwanamke, nitajieni. Nikamwambia nawapa buku mbili. Buku mbili kwa Tanzania maana yake ni shilingi 2000. Ndio buku mbili. Ukisikia jero 500, buku 1000. Basi form 6, form 5 hawakumtaja mpaka nikawatajia. Na hata hapa tukisema tutoe zawadi, nani aliyekuwa anafanya usafi msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawezi kumtaja. Alikuwa anaitwa nani? Ummu Mihjan radhiyallahu anha, Mwafrika wa kwanza kufanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka hapa Ethiopia. Sasa atasema namkubali, nashuhudia kwamba ni Muhammad. Fayuqalu lahu ala dhalika hayit, uliishi ukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala dhalika mut, na umekufa ukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala dhalika tubathu insha Allah, utafufuliwa siku ya Kiyama katika kundi la wale waliokuwa wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma yuftahu lahu babu min abwabil janna, kisha atafunguliwa mlango katika milango ya peponi pale pale kaburini. Fayuqalu lahu, ataambiwa na wale malaika, hadha maq'aduka minha, unaona pale pale ndio mjengo wako, nyumbani kwako pana kusubiri pale. Leo tukionyesha vitu kwenye TV tunaamini, lakini ukiwaambia mtu kaburini ataonyeshwa, haamini. Sawa, ataambiwa pale ndipo utakapokwenda. Wama a'adda Allahu laka fiha, na neema alizokuandalia Mwenyezi Mungu peponi. Ukienda katika Riyadhus Salihin mlango wa mwisho, tume katika hadithi sahihi kwamba peponi kuna suqul jumaa. Hapa sio pahala pake. Katika moja ya neema za peponi, watu wa peponi wote watakuwa ni warefu. Peponi marufuku mtu mfupi kuingia. Usije ukajiona kwa sababu ni mfupi hapa, utafanyiwa modification huko kaburini. Watu wafupi wote kaburini hawaingii, wataingia, lakini peponi hapana, kwa sababu situna dhiraa, urefu wa dhiraa 60 takriban kama mita 30 mtu wa peponi. Sasa hilo paa lenyewe litakuwa vipi? Na sisi ummati Muhammad ndio wafupi kuliko umma zote zilizotangulia kwa urefu na umma. Fayazdadu ghibtatan wa yule maana akielezwa atafurahi sana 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 sana. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi nar, kisha anafunguliwa mlango katika milango ya moto. Fayuqalu lahu, anaambiwa unaona pale, hadha maq'aduka minha, pale ilikuwa ni makazi yako motoni. Wama a'adda Allahu laka fiha, na Mungu alivyokuwa amekuandalia. Law asaitahu, ungemuasi ulikuwa unakwenda pale. Fayazdadu ghibtatan wa surura, anazidi furaha kwamba amesalimika. Thumma yufsahu lahu fi qabrihi 70 dhira'an, kisha kaburi lake linapanuliwa dhiraa 70, takriban kama mita 70 au mita 40 au mita 50, kaburi lake linapanuliwa. Kwa mfano, chukua mfano, kaburi la mtu linapanuliwa linakuwa kama msikiti. Wa yuadu aljasadu lima badaa minhu, mwili wake unarudi kama ulivyokuwa. Fayajlis fayaj'alu nasamatahu fi nasimi at-tib. Kwa ina maana huyu ni katika watu wa peponi. Mtume akasema wa innal kafira, hakika ya kafiri, idha utiya min qibali ra'sihi, kafiri malaika watakapokuja kichwani, lam yujad shay'un, Hawatokuta kitu. Thumma utiya an shimalihi, kisha wale malaika wanakuja upande wa kushotoni, hawapati kitu. Fala yujad shay. Thumma utiya min qibali rijlai, kisha yule malaika wanakuja upande wa miguuni, hawapati kitu. Fala yujad shay. Fayuqalu lahu, anaambiwa yule kafiri, ijlis, ka. Fayajlisu khaifan maruba, kafiri atakuwa na hofu hofu. Fayuqalu lahu, ataulizwa kafiri asiyekuwa Muislamu, araaitaka hadha arrajulu alladhi kana fikum, unasemaje kuhusu huyu mtu aliyekuwa unamsikia hapa duniani? Shekhe, wakati nasoma Kisauni, tupokwenda Arabai, kuna mtume alijitokeza anaitwa Rao Tsuma, akasema yeye ni mtume. Nikamuuliza, wewe ni mtume wa nani? Anasema mimi ni mtume wa Wadzomba. Wewe ni mtume wa Wadzomba? Eh. Kweli? Anasema eh. Haya, umeupata utume lini? Nimemkuta na kitabu cha Barzanji, Sheikh Bahero. Wallahi kwa macho yangu amekaa kwenye kiti. Kuna vile viti zamani watu wakikaa watu wazima vya kulalia chali, wanaitwa viti vya uvivu. Chini kuna sahani, halafu ameweka Barazanji, watu wanakuja kuulizia habari zao. Anaweka sikio pale kwenye ile Barazanji ya sikio, anaweka hivi. Kwa macho yangu tukajadiliana naye sana, tukambana, tukamwambia toa shahada, hebu sema la ilaha illa Allah. Akamwambia mimi simanyi la ilaha illa Allah, simanyi. Nikamwambia la ilaha illa Allah maana yake hapana Mulungu apasaye kuabudia kwa haki isipokuwa Mulungu mumwenga. Unaweza ukajiuliza nimeipata wapi? Huko tumeona mengi sana. Sasa sijui.